Kama hujaoa dem umekuja tu come you stay. Nani anafaa kutengeneza rules? Mi mazee naumia. Okay, sawa. Tu, si udelegate duties na Fei. Akipika mi nakatakata vitunguu. Hata saa hizi ni effect hiyo ya kitunguu mazee ndio imefanya nakuwa na hiyo, yani nikaambiwa niache kulala kwa kona, na kwa kona ndio iko na socket, sijui naambiwa nilale hii side ingine juu ya protection. Protection gani? Na nimefunga na padlock. Okay, sawa. Mi hata hiyo iniumi. Hiyo iniumi. Lakini mi kuja kuanika nguo hiyo ni kitu nafaa kuwa nafanya kama mwanaume. Tunafaa kuwa tuna delegate duties vizuri. Nani anafaa kuset rules?
Babe, siuende hizo nguo zingine ukuje uanike.
Yes. Ah, sawa, acha niende hizo zingine. Ndio hizo. Ni advice. Is this right?
Aki babe, endea sahi.
Eh, sawa, acha nikuje.
He is so done with his baby moms. In fact, they only communicate strictly to discuss the kids.
I'm ready for Tuesday.
If you've been looking for your character to be developed to the highest degree, this is just a venture for you.
Hello.
Aki babe, kwani you, where are you?
Aki babe, guess what? Imagine Jaden amekataa nitoke.
I
So mazee, I just have to spend the night here at Susie's.
Ati?
I'm just doing this because of Jaden. Elewa tu, this is my son. Susie is just my baby mama.
On the bright side, at least you'll have the entire king size to yourself. Imagine you won't even have to worry about pregnancy getting in the way of you and your body goals. You know why? Of course, baby number 2 is on the way. But guess what? See where unaibeba. Bestie, yani you and Austin had a whole baby shower and you couldn't even invite me. Babe, I'm not even prego. What do you mean baby shower? I'm literally online looking at pics of Austin at his baby shower. Hashtag Austin and Susie for life. Sweetie, kwani your other name is Susie?
So mazee, I just have to spend the night here at Susie's. So
Aki, in your old age, you'll be the shosho with the juiciest stories because that baby mama drama, a never-ending series. Mjukuu! Ah, my boy. Let me tell you about Baba Jaden, Austin.
Hiyo ndio place tunaweza watch ball pekee. Alafu masingo po eh? Huko no, oh, ni nini na wewe? Ai? Si ungekuwa na haraka ungepita jana, ungepita jana. Unataka kutukanyaga? Pita juu wewe. Nini wewe? Ungekuwa na haraka si ungekuja jana, ungepita jana. Nini?
Ai.
Nipite juu.
Gai, ako unajua hatuka tunajua gari ni yako.
Nipite juu. Yaani hata hamuna ile heshima kidogo ya gari.
Hatuka tunajua uko na
Anko,
Eh?
mpya.
hatukuwa najua ni wewe.
Hata heshima kidogo ya gari hamuna.
Wala ni
Wachana nayo.
We.
Sasa mlikuwa mnaenda wapi mkiwa hivi?
Tunaenda kuwatch football pale chini anko.
Una watch game hata hapa chini.
Ball gani, game gani hiyo?
We wow.
Man City na Arsenal.
Man City na Arsenal.
Yes.
Hiyo game lakini ni mbaya.
Siko hiyo hii iko kwa Go TV, sio?
Iko kwa Go TV.
Aya, na for instance una support timu gani wewe?
Mbona unajua hapo?
Arsenal. Damu.
Na wewe?
Ndio hiyo.
Na wewe? Na wewe?
Ai, kama kawaida Arsenal ni kichwa.
Unaona vile ambavyo mnafikiria?
What?
Arsenal mentality. Mnadhani kwa sababu watu wako pale juu, mnadhani ati mtabaki pale juu?
Ah, anabeba ligi anko. Kwani nani ajui?
Let's go watch that game.
Wapi?
Kwangu.
Ah?
Kwako. Kwako.
Na ukiingia kwa hii gari, you must support either Man City ama Chelsea.
Ah, sawa, kama ni kwako tunaenda kwa TV.
Man City.
Haya,
Man City.
Kwako.
Hapa sitaki Arsenal ndio imekula familia yetu. Ingieni hapa.
Sasa anko umeanza gari tena, unaomba tuambia kutuone kwako.
Wacha tubebwe leo.
Unajua anko?
Sema Man City.
Man City.
Man City.
Kwako.
Man City. Wale anko. Yaani unajua anko sijaingia kwa gari yako.
Unajua kitu sijai waambia. Arsenal imekula familia yetu sana.
Ai anko sasa hizi game tu.
Hata wakati mkiona your grandfather wakati wa slave trade alitoroka. Alikudeny the chance of being born in Florida. You know that?
Kizuri inaitwa Florida. Ai, dijeni.
Safety belts.
Ndio hizi.
Hey, anko.
Mimi nakwambia guy. Guy.
Tunaenda kuwatch Go TV kwa anko. Ai, leo ni
Wewe angalia gari wewe.
Lazima kukuwe na constant na proper communication ndio relationship iwork.
Proper communication na mtu anataka kula do yangu. Dema anakula do yangu.
Bro, si mimi ndio nakuambia bro. Eh? Unajua mimi nimekuwa kwa relationship for the longest time. Mimi nimekuwa kwa relationship for 2 years, 3 weeks na 2 days. Bro, unaona kama mimi na Fei, lazima tu communicate every now and then kwa simu na live hivi.
Ufe moja.
Bro, unaona kama hii weekend nilikuwa nimemwambia twende kwao.
Ufe hii.
Lakini akaniambia juu it's not the right time ya introduction, tusiende hii weekend. Tuende another weekend yenye tutapanga.
Maana mnafanyanga aje mazee mkiwa kwa relationship?
Bro, communication.
Majamaa inakuwa
Ah, ni aje man?
Ah, lini?
Osto.
Eh?
Kwani hatuendi?
Wapi?
Hatuishi?
Marada?
Wapi uko?
WRC? Kwani uko kwa group man?
Hizo vitu.
Ai.
Group gani?
Hauko kwa group na yako kwa hiyo group?
Fei moja.
Eh, fai moja si ameadiwa na nani?
Demosto.
Huu bosi anaitangwaje huu bosi? Huu bosi mwali introduce Timo.
Timo.
Timo ule wa Audi man.
Huyo Audi ike.
Kiasi nibonge na madhe.
Wacha mtu ufe moja huyu.
Moja kwani
Alikuwa
Hello Fei. Uko wapi? No, nauliza uko wapi? Mimi sitaki kujua unakuuliza uko wapi. Yaani unaniambia vizuri sijui unaenda Ocha sijui Easter na kumbe nini? Sinajua hiyo group ya WRC, si nimeonyeshwa group. Sijui WRC road trip. Usinibebe ufala by the way. Mimi
lazima pezani. Mimi nakwambia kuna msee mfiti kama huyu. Uso ni G man.
ati ni G.
Bro, kama si msee.
Niko
Msee ameniambia bro, open, hebu niambie mchape.
Madhe amekushawaje?
mama yako fiti na
Ako fiti. Aya, sasa nikuulize.
Kwa nini mbaya na ai mi sio so pia tunaenda.
Si tunaishia, si tushabonga tunaenda.
Nani akafai kwa group?
Si nimekwambia ni bosi bosi.
Nani akafai kwa group?
We aya.
Sio ndio uliniintroduce bro.
Watu ngapi wako kwa hiyo group?
Bro, mbona sasa unanishika mashati?
Kwani mko mmeongea na Fei story?
Si uniachilie mashati bro.
Zi ati nini?
Kwani mimi ni bosi?
Mzee si jamaa alikuwa ashabonga hata na Fei.
Kwani mimi ni bosi bro? We, hebu tuishie, achana na huyu msee.
No man.
Ah, wewe sisi tunaisha Naivasha.
Nini mama
Budo unastressiwa na dem.
Ndio nashangaa na
Siwezi stress ya dem.
Nini nakustress basi?
umeniambia ati manze tukistress
Mimi stress ya dem nini? Mimi vitu zinani stress ni penye Chelsea itashinda Man City, sijui niekelee kichwa ama sijui niekelee Arsenal.
Ai.
Kwani umefikiria hizo vitu all of a sudden?
Man City kweli.
Mimi niko fiti man.
Wewe tuishie.
Tutabonga, tutalinka.
I don't know, hata sikufika hivi Naivasha.
Ama tu kwa group.
Usikoi niambia vitu kama.
Sawa.
Guys, thank you so much for watching the Kontent Kartel. Thank you so much for coming back and watching. Kindly subscribe and don't forget again to come back and visit the Kontent Kartel compilations. I want to see you back again. And guys, we want to introduce you to the membership of the channel. Down there under the subscribe button, you can see the button written join. You can join the channel and be a member of the Kontent Kartel. That's one way of supporting us to bring more amazing content and be able to watch the videos as early as we upload. Before a video comes out public, we usually put it up for the members only. People want to laugh and crack their ribs. You want to have a good time. You can support the channel by joining and being a member. And we also asked you guys to tell us of the compilations that you like for us to bring. Is it TikTok compilations? Is it comedy compilations? Is it artist compilations? Is it even performing compilations? Just anything in the entertainment industry that you like to see at a go. You know, we have these short, short clips, but they're always too many to watch at once. So we help you by bringing them together in a compilation so that you guys can enjoy and have a good watching experience.